Mwanamke mmoja ameripoti kwenye kituo cha polisi cha Karen ambako anasema kwamba maisha yake yamo hatarini, ambako anasema kwamba anatishiwa maisha na alikuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko pamoja na maafisa wengine wa kiserikali. Mwanamke huyu ambaye anajulikana kwa jina kama Mary Nkatha alikwenda kwenye kituo cha polisi cha Karen ambako anasema kwamba maisha yake yamo hatarini na kwamba anahitaji ulinzi wa kutosha, kwani aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko pamoja na wafanyikazi wake wanamtishia maisha kwa kile ambacho amesema kwamba ni kuto cooperate na wao kwa kile wanahitaji usaidizi wa information zaidi na zaidi. Mary Nkatha anasema kwamba Sonko amekuwa akimlazimisha awe mshuhuda kwenye kesi yake na Ann Kananu pamoja na Saidi Chitembwe pamoja na kesi nyingine ambazo Sonko anamuuliza awe mshahidi pale. Mwanamke huyu ambaye ameonekana zaidi kwa recorded video na ambaye inazunguka kwa sasa mtandaoni anasema kwamba alitishiwa maisha yake, ndio kusema hivyo, kwani anasema yale yote ambayo amesema yalikuwa yameandikwa na kwamba aliyasema huku akiwa ametishiwa maisha, na kasema alipewa tu chocolate ndiye aweze kurelax pale na aweze kuisema akiwa amefurahi. Na ndio kwa sasa video ambayo inazunguka kimitandaoni kwa sasa, mimi siwezi nikaicheza hapa kwa sababu ya YouTube, unajua iko na rules zake, lakini kuna video ambayo kwa sasa najua labda umeipata ama hujaipata pale, lakini ni kwamba huyu ndio mwanamke na ambaye kwa sasa anasema ametishiwa maisha yake.
Sasa sikia. Uhuru amejua hii maneno ya kukata watu 40%. Hii mtu inaitwa Kamau, hata naenda kumuona saa hii. Wamemwekea fitina na Esther Passaris yenye hujawahi ona. Hata si Kamau ameniambia, nimeambiwa Murang'a mkutano ilifanywa kwa nyumba. Kama kunaenda mbaya.
Okay.
Alafu huyu kamutu alifuta kameleta hewa zote zile zilipwa kwa Kamau.